Mama, umekaa hapa muda mrefu sana na tuna hamu ya kusikia kwako mawili matatu. Hebu tuambie basi mama, lako la mwisho kabisa.
Unajua, nataka nizungumze kwamba hivi wanaodaiwa mikopo ili kuweza kuweka daraja zuri lazima walipe. Tuanze kwanza mule mjengoni, tukisafisha mule mambo yawe mazuri sana, na baada ya hapo wengine walipe. Najua sisi wote ni wale wale, lakini sasa tuwafikiri hawa vijana tujisikie kuwakwimu, kama kuna sehemu tunaweza kuwajengea watumikie pale kwa muda fulani ili mkopo wao umalizike. Sawa.
Mama, hivi kwa mfano labda tuchukulie kama mule mjengoni, labda mtu gani ambaye ukimwangalia ni mwepesi kwa kulipa, kama anadaiwa hivi ni mwepesi kwa kulipa mkopo?
Kulikuwa kuna watu ambao nilikuwa yani hata kuwakopa unaangalia kabisa hii sura nikikopa hela hii kuirudisha ni ngumu. Yani kwanza kurudisha ni ngumu, halafu utarudisha kwa masimango. Wakati kuna mwingine yule pale nilikuwa nasema kwamba eiza yule angenitungia hata nyimbo.
Unamaanisha nani huyo?
Nilikuwa nafikiria kwamba kama mtu labda yule nani unamuita nani yule wa Mbeya yule, anafanana na lile tunda sijui mbilimbi sijui mbili yule, hata ukimkopa sijui kurudisha kwake jinsi kulivyo. Na kuna mwingine yeye ni kwamba huyu nani huyu Mheshimiwa Kabe naye anaonekana ni mgumu, lakini kama sio mgumu hivi ni watu ambao walikuwa na changamoto kweli, yani kwamba wale kwamba ni watu ambao wapo 50-50.
Okay, basi nafikiri watu shapata jibu kwa sababu tunaye mtu ambaye kwa anatuwakilisha hapa. Mada ilikuwa ni hot sana.